Na wakazi wote katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, wamelazimika kutii maagizo ya serikali dhidi ya kusambaa kwa virusi vya corona. Hii ni baada ya maafisa wa polisi kuzindua zoezi la kuhamasisha umma na kuwakamata watu ambao walionekana kupuuza maagizo hayo, kama anavyoarifu Johnston Keti.
Licha ya hofu kuu miongoni mwa Wakenya, huku serikali ikiendelea kutangaza kuongezeka kwa vifo na maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya corona hapa nchini, idadi kubwa ya wakazi katika kaunti ya Samburu wamekuwa wakionekana kupuuza maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo. Kinyume na siku za kawaida, hali imekuwa tofauti katika mji wa Maralal, Samburu ya Kati kuanzia hapo jana. Maafisa wa polisi wakiongozwa na kamanda wa polisi wa Samburu ya Kati Alex Rotich, moja kwa moja wanatembelea maeneo ya biashara katika mji huu wakiwasihi watu kukaa umbali wa mita 1 kutoka kwa mtu aliye karibu.
Weka mzuri mpaka mapua.
Vilevile maafisa hao wanawafunza watu kuhusu jinsi wanavyohitajika kuvalia barakoa, huku wale ambao wanaonekana kukaidi agizo la serikali kwa kila Mkenya kuvalia barakoa katika sehemu za umma wakitiwa nguvuni na kusafirishwa hadi katika kituo cha polisi cha Maralal ambapo wanasubiri kwa saa chache kabla ya kuwasilishwa mbele ya mahakama ya Maralal.
Inaonya watu wasitembee bila kuvaa mask. Hii ugonjwa hajui hii maneno ya hapa, wale wanasema wanakunywa ile dawa inaitwa seketeti. Hii operation ya kuhakikisha watu wavae face mask itaendelea mpaka tuhakikishe kila mtu inafuata hiyo sheria.
Zaidi ya watu 20 ambao walikamatwa hapo jana kwa kukosa kuvalia barakoa katika sehemu za umma mjini Maralal tayari wamefikishwa mbele ya hakimu mkuu Richard Koech, huku kila mmoja wao akikubali shitaka dhidi yake na kuomba msamaha ambao ulikubalika mahakamani. Wakiwa wamewachiliwa huru kwa msamaha wa mahakama, hakimu ametoa onyo kuwa mtu atakayeshtakiwa tena kwa kosa hilo atatozwa faini ya shilingi 20,000, la sivyo atatumikia gerezani kwa muda wa miezi 6. Hatua hii ya serikali imerejesha matumaini miongoni mwa wakazi hapa Samburu, kaunti ambayo haijaripoti kisa cha mgonjwa wa corona kwa kufikia sasa. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Maralal, kaunti ya Samburu.